Hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni nani?
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni nani?
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Umwaminifu Baba, umwaminifu Yesu, hakuna Mungu kama unatupenda Baba, unatupenda Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni nani?
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni nani?
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, hakuna Mungu kama Mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Mtakatifu,
Takatifu Bwana,
mtakatifu Bwana,
Takatifu Bwana, hakuna
hakuna
Mungu kama wewe.
Mtakatifu,
Takatifu wewe, takatifu Bwana,
mtakatifu Bwana, hakuna Mungu kama
wewe.
Mtakatifu,
Takatifu
Bwana,
takatifu Bwana,
hakuna Mungu
kama wewe.
Jehova, wewe ni mtakatifu, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Asante mtakatifu, kwa sababu wewe ndiye mtakatifu, wewe ndiye mtakatifu.
Ni mtakatifu wa watakatifu, wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka.
Mungu unastahili kuabudiwa, Mungu unastahili kuinuliwa, tunakurudishia sifa na heshima zikurudia Mungu wetu wa majeshi, kwa kuwa peke yako unastahili sifa, kwa sababu wewe peke yako unastahili kuabudiwa, peke yako tunakutukuza, peke yako tunakuinua, peke yako tunakusujudia, peke yako tunalitukuza jina lako, peke yako tunastahili, peke yako tunaliabudu, peke yako tunakuinua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jioni ya leo tunasema wewe ni mtakatifu. Jioni ya leo tunasema wewe ni mtakatifu. Jioni ya leo tunasema wewe ni mwaminifu. Jioni ya leo tunasema wewe ni mtakatifu Bwana. Shuka ukaseme na kanisa lako, shuka useme na watu wako, sema, shuka useme na kanisa lako, shuka ukaseme na kanisa lako, Shuka ukaseme na watoto wako Bwana jioni ya leo. Mkono wako wenye uwezo ukaonekane.
Nasi Bwana tunakuja mbele zako
Shuka ukaseme nasi mtakatifu.
Niko mbele zako
tukiomba mkono wako,
Shuka ukaonekane
jioni ya leo,
tukiomba neema yako, tukiomba
Bwana jioni ya leo.
ninakuabudu wewe peke
msaada
Shuka ukaseme na
yako
wako
kila mmoja
unayestahili.
ukaweze kutuhudumia, ukaweze kuonekana, ukaweze kutawala, ukaweze kusimama.
mmoja wetu. Tukauone mkono wako jioni ya leo. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye mamlaka, mkono wako wenye uweza, mkono wako wenye mamlaka, mkono wako wenye mamlaka Bwana.
Simama pamoja nasi, simama pamoja nasi, tukauone mkono wako Bwana, tukaione neema yako.
Wewe Bwana Jehova, wewe ni
Asante Bwana kwa
Ninakuheshimu,
Jehova, wewe ni mwaminifu,
sababu wewe uko pamoja nasi,
ninakuheshimu.
wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ndiwe Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe u mtakatifu.
katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu unatupenda. Asante
Hivyo Bwana, shuka ukaseme na kanisa lako jioni ya leo.
Uinuliwe Mungu wa mamlaka. Ninakutukuza Mungu wangu nayeishi milele yote.
Shuka ukaseme na watoto wako jioni ya leo. Shuka ukaseme na mioyo yetu jioni ya leo.
Ninakutukuza Baba yangu, wewe unayestahili.
Shuka ukaseme na sisi jioni ya leo. Mkono wako tukauona ukisema nasi Bwana.
Ninakutukuza Baba yangu,
Mkono wako usipungue juu ya kanisa lako Bwana.
Mtakatifu, kwa maana wewe pekee
Mkono wako wenye uwezo, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye upako ukawe juu ya kanisa lako.
ninakuinua, ninakubariki.
unastahili
Moyo wangu nakuinulia sifa,
Ukaonekane mtakatifu Bwana Yesu.
sifa na heshima,
Onekana Jehova.
moyo wangu nakutukuza Bwana, moyo wangu nakuabudu Bwana,
Onekana Jehova. Onekana Jehova kanisa lako Bwana.
Mtakatifu wa watakatifu, kwa maana wewe Bwana unaweza.
maana wewe unastahili. Uinuliwe
Pokea sifa na heshima, tunakurudishia wewe Mtakatifu. Asante Bwana.
Mungu unaishi. Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mungu unaishi. Mungu unaishi. Hallelujah. Mungu unaishi. Mkono wako,
Mkono wako ni mkuu sana.
Mungu unaishi. Mungu unaishi. Mungu unaishi. Mungu, Mungu unaishi. Mkono wako,
Mkono wako ni mkuu sana.
Mungu unaishi. Mkono wako Baba, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Huo mkono wako Baba,
Mkono wako ni mkuu sana.
Mungu unaishi. Huo mkono wako,
Mkono wako ni mkuu sana.
Mungu unaishi. Huo mkono wako Baba,
Mkono wako
ni mkuu sana. Mungu unaishi. Huo mkono wako Baba,
Mkono wako ni mkuu sana.
Mungu unaishi. Jehova, wewe ni Mungu unayeishi.
Asante Bwana.
Unaishi na kudumu.
Ni Mungu uliyekuwepo mwanzo,
Unatupenda. Asante kwa sababu unatujali.
Mungu
Asante kwa sababu unatuthamini.
unaishi.
Asante kwa sababu unatupa nafasi.
Jioni ya leo watoto wako tunakuabudu tukisema wewe ni Mungu peke yako unaishi.
Bado unazidi kutupenda, ndio maana umetupa nafasi hii. Bado unazidi kutupenda, ndio maana umetupa nafasi hii.
Baba, ukaishi ndani yetu.
Uinuliwe Mungu
Mungu
Bado unazidi
unaishi.
ukaishi ndani yetu.
kulipenda kanisa lako, ndio maana umelipa nafasi ya kuwepo nyumbani mwako.
Jehova unaishi ndani yetu, onekana na kuishi ndani yetu Bwana.
Wewe ni Mungu,
Nasi Bwana tupo mahali hapa kwa ajili ya kulisikiliza
Mungu mwenye uwezo,
tunakupenda Baba
lile kusudi ambalo Bwana umekwenda
unaishi kwa jioni ya leo.
jioni ya leo.
kuliandaa jioni ya leo.
Tunajiweka wakfu mbele zako Bwana.
Tunakuja mbele zako Bwana, mkono wako usituache wala kutupungukia.
Tunajiweka wakifu jioni ya leo kwako Bwana, ukaonekane kwetu Jehova.
Zaidi ya yote lile kusudi ambalo Bwana umekwenda kuliandaa jioni ya leo, nalo Bwana ukaweze kutimiza.
Mungu na Yesu ukaifanya kitu kipya, ukafanya kitu kipya ndani yetu Bwana. Mungu na Yesu kaendelea kuonekana Bwana,
Tunakuhitaji Kristo, tunakuhitaji Bwana, tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji neno lako Bwana jioni ya leo.
endelea kuonekana Bwana kwetu. Yes.
Tunakuhitaji Kristo, ukatuhudumie ndani ya mioyo yetu. Tupo mahali hapa kwa ajili ya kula na kunywa mezani pako Bwana.
Mungu na Yesu kaendelea kuonekana kwetu.
Mkono wako ni mkuu sana katika maisha yetu. Mkuu wako Bwana unaweza.
Mungu na Yesu kaendelea kuonekana kwetu Bwana.
Asante Kristo kwa sababu Bwana uko pamoja nasi katika jina.
Jehova onekana Bwana. Yes. Mkono wako Baba, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mkono wako Yesu, mkono wako ni mkuu sana.
Yes, my Lord.
Mungu unaishi. Mkono wako Baba,
Mkono wako ni mkuu sana.
Mungu unaishi. Mkono wako Yesu,
Mkono wako ni mkuu sana.
Mungu mkono wako Yesu,
Mkono wako ni mkuu sana. Unaweza Bwana. Unaishi. Mkono wako ni mkuu sana. Oh, Bwana Yesu, mkono wako sio mfupi, mkono wako unaweza. Uliunyosha bahari ya Shamu ikatawanyika, ulinyosha Israeli wakavuka, ulinyosha mkono wako Bwana, Israeli wakavuka mahali ambapo hawakuweza kuvuka. Ndiposa Bwana, unaponyosha mkono wako kwa kanisa lako, tunavuka mahali ambapo hatukuweza kuvuka. Huo mkono wako huo Bwana, mkono wako ulio mkuu, mkono wako ulio wa uwezo, mkono wako ulio na nguvu, mkono wako ulioshika mamlaka. Oh, unaweza Bwana, ukiunyosha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni jioni njema tena ambaye Bwana ametuweka tena maguuni pake ili tuweze kujifunza. Tunaendelea na somo letu la majeraha yatokanayo na dhambi, ambayo tumeenda katika vipengele vingi, tukaenda kwenye vipengele vya kuona majeraha hayo yenyewe, tukaangalia visababisho, tukahama kule. Sasa hivi tukawa tuko katika sheria ya Mungu katika utoaji wake. Tumeenda katika kipengele cha kujitoa wenyewe nafsi zetu mbele za Mungu, ambapo sasa tuko kwenye kisababisho kinachotuzuia tusijitoe kwa Mungu kikamilifu. Tuliona kwamba kabla hatujawaza kumtolea Mungu mali zetu, fedha, dhahabu na vinginevyo, kwanza kabisa nafsi zetu ndio anazihitaji. Tukaona kwamba wewe mwenyewe binafsi ama mimi mwenyewe binafsi ninapojitoa kwake Mungu kwa ukamilifu na kwa uaminifu wote, basi hiyo ni dhabihu iliyo takatifu mbele za Mungu. Ndiposa mtu hutaweza kumzuia Mungu kitu chochote. Tukaona kwamba iko shida kwa kanisa leo, na kitu nimekuja kugundua ni kwamba watu ambao hawajaokoka wameshikiliwa na shetani ni watoaji wazuri sana, lakini kanisa limeshikiliwa moyo. Na shetani amefanya hivyo kwa makusudi, kwa sababu anajua kabisa akiushika moyo wa mtu hataweza kujiachia kwa Mungu, Tuliangalia hayo na tukaangalia kwenye mifano pia jinsi nafsi, mwili na roho inapotenda kazi na moyo unapokamatwa inasababisha nini. Kwa hiyo tukaona kwamba kanisa lina shida kubwa sana leo hii katika eneo hilo la kujitoa. Mbali kutoa fedha, sijui kutoa nini, muda, hayo mambo yaweka pembeni. Lakini tumegundua ama nimegundua kwamba, na pia tulivyojifunza tukaona kabisa kwamba kuna shida kubwa sana kwa watu kujitoa kwa Mungu. Yaani kujitoa kwa Mungu tunazungumzia utayari. Hakuna mtu aliye na utayari kwa ajili ya Mungu. Ni kinywa kitazungumza kwamba nampenda Mungu, mimi nimeokoka, mimi naenda mbinguni. Lakini shida inakuwepo mtu huyo sasa kudhihirisha kwa matendo mbele za Mungu hicho anachokiri. Hapo ndio kwenye shida. Na hapo ndipo unapokuja kwamba kwa kufanya hivyo haujaweza kujitoa kwa Mungu. Na kutokujitoa kwa Mungu, basi tuliona kwamba kuna hatari ya mtu kuikosa mbingu, kwa sababu hauwezi kwenda kwa mtu usiyemjua na yeye hawezi kumpokea mtu asiyemjua, kwa sababu tukaona kwamba ushirika ambao ulioko kati ya mtu ama kanisa na Mungu ni ule ukaribu wa ibada na kujitoa kwako kwake, kuwa tayari kwa ajili yake na kumweka yeye katika nafasi ya kwanza, kitu ambacho hatuna. Tuna mambo mengi na ambayo tunaweza tukayaweka nafasi ya kwanza, lakini sio Mungu. Na hapo tumekuja kugundua kwamba, nakumbuka baada ya kumaliza hilo eneo la kujitoa, tukataka kuingia kwenye kutoa sasa, sijui mambo ya kutoa, sijui nadhiri, kutoa fungu la kumi, kutoa nini. Lakini Roho wa Bwana akasema usiingie huko, kwa sababu hata ukiingia huko hakuna kitu watafanya hawa watu, kwa sababu mioyo yao bado iko mbali. Na moyo wao unapokuwa umekamatwa ndio kisababisho sasa cha mtu kushindwa kujitoa kwa ajili yao. Kwa hiyo akaturudisha nyuma, akatupa kipengele cha moyo kwamba tujifunze kuhusiana na moyo. Na tumekuwa tukienda na hicho kipengele, nakumbuka tokea mwezi uliopita tunaenda nacho leo, tunafikiri tutakimaliza. Kama Mungu akitupa neema tutamaliza leo. Kama tutamaliza leo basi tutamaliza Ijumaa. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba ametufungulia ama ametufunulia mambo mengi sana yanayohusu moyo, ni jinsi gani ambavyo moyo unavyosababisha mpaka mtu anashindwa kujitoa kwa Mungu. Na ndio tukaona kwamba kwa nini alisema katika Mithali kwamba linda sana. Yaani ile nikikwambia hebu linda sana hichi kitu, na maana ile sana nimeweka msisitizo. Kwa hiyo aliposema ulinde kuliko, linda moyo wako kuliko chochote ambacho unachokilinda hapa duniani. Kwa hiyo nikapata picha pale ya kwamba moyo ndio unaoweza kusababisha mimi kumuona Mungu, na moyo wangu ndio unaweza kusababisha mimi nisimuone Mungu. Kwa sababu hakusema linda macho. Kwenye macho Yesu alisema ukiona jicho lako moja linakuletea shida shida, ng'oa, kama linakukosesha. Kwa maana kama unaangalia na macho ya tamaa tamaa, ng'oa hilo jicho ili uingie mbinguni. Lakini moyo hakusema ng'oa moyo, kwa sababu moyo ni nyumba yake, ni mahali ambapo yeye anataka akae. Ameandaa moyo wako ama moyo wa mwanadamu iwe sehemu yake ya kukaa baada ya anguko. Kwa sababu tukiangalia tumekuwa tunapitia na hili somo tangu mwanzo, tumejifunza pia ni jinsi gani ambavyo Adamu alivyoumbwa na akakaa pale bustani ya Eden, kwamba Mungu ule mpango wake tukasema umekuja kukamilika katika wokovu, lakini kwa sura ya Mungu kukaa ndani yetu, kwamba mwanadamu alipoumbwa na Mungu, Mungu alikuwa amepanga wakae kama vile tunavyokaa katika mwili, nimuone, nimguse na yeye aniguse, anione. Lakini sasa baada ya anguko ikawa ni shida, kwa hiyo Mungu hakuweza kukaa karibu na mwanadamu, na ndipo sasa Mungu akatoa agizo kwa Musa amjengee hekalu na atengeneze mahali ambapo ndio patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo yeye atakaa. Kwa hiyo hiyo ikawa ndio nyumba yake, na ikawa sasa kwenye nyumba yake hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia isipokuwa ni kuhani. Kuhani kwa sababu amewekwa wakfu kwa ajili ya kuingia pale. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba nyumba ya Mungu ni takatifu. Na ndio maana tunaona Adamu alifukuzwa kwenye ile bustani, kwa sababu bustani ya Eden ilikuwa ni maskani ya Mungu pamoja na mwanadamu. Adamu akafukuzwa kwa sababu alinajisi. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo. Na hiyo sasa ndio sababu hata leo Biblia inasema kwamba dunia hii itakunjwa kunjwa kama karatasi, kwamba Mungu hawezi kumiliki pamoja nasi kama alivyotutengenezea makao haya tumiliki pamoja naye, lakini sio hii ardhi tena iliyolaaniwa. Na ndio maana atashuka na Yerusalemu mpya.
Kwamba uko mji ambao ulioandaliwa kwa ajili ya sisi na Bwana, ambao tutashuka tutawale na yeye hapa hapa duniani, lakini sio dunia hii. Haleluya, kwa sababu dunia hii tayari imeshaingia unajisi. Sasa tukaona kwamba baada ya yote hayo kuisha, Mungu alikuwa hana makao. Ndipo Musa alipokuja kumjengea Mungu mahali pake patakatifu pa patakatifu pa yeye kukaa. Ndio akawa anakaa pale ambapo kuhani peke yake ndio anayeruhusiwa kuingia huko, na akiingia akiwa mchafu anakufa. Nataka uipate hiyo picha, kuhani anakufa.
Wewe ni Mungu mkuu, wauweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Umwaminifu Baba, umwaminifu Yesu, hakuna Mungu kama unatupenda Baba, unatupenda Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Takatifu Bwana, takatifu Bwana, hakuna Mungu kama takatifu Bwana, takatifu Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Takatifu, takatifu Bwana, takatifu Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Takatifu, takatifu Bwana, takatifu Bwana, hakuna